This is KTN News.
The one thing that I'm certain about is chamas have been a backbone to most of the successful businesses and investments we have in our country. Today, we focus on how to create successful chamas, and I take you through this journey with my co-host, Njoro.
Halo, halo.
Njoro.
Tuache kusubania pesa yangu tafadhali.
Njoro.
Nataka hiyo sorry.
We are waiting for you, jamani.
Sorry kidogo ni watu hapa.
Shida ni nini?
Si ni mtu hapa ako na pesa yangu. Nimekuwa nikimdai pesa yangu kila siku kila siku. Sasa na shida ananiambia ati anaendea pesa kwa chama ndiye akuje anilipe.
Uko kwa chama kwanza?
Mimi chama.
Yeah.
Ai, chama ni ya wamama. Chama ni ya wamama. Mimi siwezi ingia chama.
Ulisikia wapi, Njoro? Ulisikia wapi?
Chama ni ya wamama.
Hujawaingia chama?
Wapi?
Kabisa kabisa.
Wazee ni madili. Chama ni wamama. Madili madili unamaliza shughuli.
Njoro, nisikize vizuri.
Yeah.
Today I want to give you an assignment.
Ehe.
Nataka uzurure hapa, utembee, utafute watu ambao, men especially, who are in chamas or want to form chamas and they are doing well.
Yeah.
Si ati wanaingia kwa hizi chama kama option 2 ama kama backup.
Okay.
People who are depending on these chamas and are doing well for themselves. Because today I will be joining Edward, who has been ferrying me around this town, nikitafuta kazi, nikifanya vitu zangu hapa na pale. Njoro, shida ni?
Feri. Feri. Pesa kidogo umeanza kusema feri kwa barabara.
Yeah. Utaniua, Njoro, utaniua. Okay, fine. He has been chauffeuring me around Nairobi and
Shofa. Shofa.
Njoro, relax, relax kwanza tutafute chakula.
Sawa, sawa, sawa.
So he's been chauffeuring me around town and I discovered that he's in a very good chama and their chama members have done quite good for themselves. So I'll be joining him. He'll be chauffeuring me to one of the places where they've done their investments as you go to.
Oh, unajua una shofo?
Kuna mtu umefikiria?
Mimi kuna rafiki yangu ako hapo Kibera. Ana shida akiniambia maneno ya shama ya shama ya shama. Wacha niende hapo. Wacha niende nijue kama ni ukweli shama inafanya kazi. Kama inafanya nitawekelea kitu.
Kama unafanya utaanza kukua chauffeured, my friend.
Sasa wewe shofa, mimi ni kubebwa.
Wewe utabebwa.
Ni kujibeba tu najibeba.
Haina shida. Kwa hivyo wewe enda utafute na mimi niende nisikie maneno ya Edward, alafu to join together tusikie tutakuwa tumepata namna gani, si ndio?
Yeah. Wacha niende Kibera. Sawa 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 sawa.
So guys, stay tuned and welcome to the Chama Show.
The Chama Show.
Njoro.
Eh?
Oh, kui chauffeured na unasema shama, si shama my guy, ni chama.
Eh.
Kwa hivyo guys, welcome to the Chama Show.
Oh. The Chama Show.
Wewe bebwa, uende, wacha mimi nikuwe chauffeured.
Wacha mimi nikimbie Kibera. Wewe shofa.
Hata I think ndio huyo Edu wangu amefika.
Ndio amefika?
Unaona maneno ya chauffeuring?
Oh, nimeona shofa. Wacha nikimbie mimi.
Sawa sawa, tuongee hiyo masaa yake.
Sawa sawa.
Aya. As I join Edward, I'm curious to find out why and how they formed their chama. So Edward, leo nimekuja utuambie story yako ya chama. Unakumbuka nikikwambia, ukiniambia uko kwa chama nikakwambia utanitafuta tuambie watu story yako.
Oh, yeah, I can remember.
Bado uko kwa hiyo chama?
Bado iko chama iko poa. By the way, tumeendelea.
Mlianzia wapi? Chama yenyu ilianzia wapi na how much?
Hii chama, by the way, I was introduced by a friend. So tukasema tuka come to agreement 10 bob is affordable every day.
Wow. Wow.
So tukasema tutakuwa tunatoa 10 bob, mwenye ako na uwezo per month atakuwa anatoa 300.
Wewe kama chairman, ni changamoto zipi mlipitia sana?
Kwanza wacha nikuambie, kukaa na wamama you have to be patient.
Hi Edward, are you serious?
Juu ni mtu anakasirika na anatoa ile kitu. Unajua wanaume, uzuri wa wanaume, tukikosana na mwanaume anaweza nyamazia tu na hiyo story iishe. Mumama. So wakati tulikaa nao ndio tukaongea, tukaongea, nikaona hii chama nikiwa mwanaume peke yake kama nitaonekana niko na nini hidden agenda.
Agenda.
So nikaanza kualika tu mabeste wangu wanakuja. So lucky enough tukapata another two guys. Walikuwa wananiambia, wewe unajua mambo ya wamama, wewe unataka tupigiwe duru nini nini. Nikamwambia hapana, everything kama ni pesa ni wao wana handle. Then nikamwambia hii chama Kuna advantage juu serikali imeichukua na inawapea loan without interest. So hapo ndio kwanza waliingia box.
What is that advice you would give watu wenye wanaanzisha chama zao, wanaume wenye wanataka kuingia kwa chama, so that they also can be able to succeed and come the far that you guys have come? What is the advice that you can give people?
First of all is self discipline. Discipline lazima, kama una pesa ama una, lazima ukuwe na discipline. Second, record. Lazima ukiwa kwa chama, treasurer, secretary wawe wanaleta your expense na saving on the table every month.
As I listen keenly to what Edward says, there is no doubt that his chama has really helped his life. And the one thing that we notice is discipline and proper bookkeeping are the key tools in ensuring the success of a chama. Now, let's find out what Njoro is up to on the other side.
Don don don.
Yeah. Ah, mambo Njoro.
Don't say. Niaje?
Chonjo kabisa.
Ehe.
Dada.
We, mimi wacha tarada. Ile njaa niko nayo bro. Niko na njaa hapa, kuna place unaweza chapa chapa hivi kidogo unipele story ya ile nini yenyu. Ile chama yenyu hafifu.
Mahali ya lunch na hiyo zikosekana.
Si unipeleke basi.
Iko tu karibu hapo.
Si tuende basi.
Sasa tuende tuconfirm kama tunaweza kula.
Nipeleke hapo. Tunaenda na nduthi ama si ati confirm chakula ikue, chakula ikue.
Ah, ni mahali ya kukanyaga tu. Chakula hiyo zikosa.
Usijaribu kuconfirm chakula iko.
Tuende tuconfirm tu.
Sawa, tuende. Ni si ni omena ama ni samaki?
Chakula mingi. Zote zinapatikana.
Wewe sinunulia mtu samaki wewe, ni omena.
Wapi? Pesa ndio hakuna. Leo acha nikubaie sio omena.
Pesa iko. Si ni hapa?
Tuone kama tutabai samaki kesho.
Madhe ni aje? Si tutandikie hizo omena chua chua chua. Madhe, wewe madhe.
Hey.
Si tudunge hiyo omena. Na ugali ikue ya mtu mmoja ikue ya watu wawili.
Na Njoro, mkono wako ni safi kweli?
Bado sija mimi ni msafi. Si utaniena waisha? Tena mimi ni msafi. Nilikuwa nimeoga asubuhi.
Oh.
Nioge sana nitoke rangi. Wewe sasa. Ile chama yenu hafifu.
Ile chama yetu.
Ile hafifu inaendelea aje?
Chama yetu ni chama hafifu, lakini ni ile ni mali usipokaa rada dona inaenda. Ile chama tulivunja, ndio tunapiga hesabu tuanzishe ingine mpya.
Kwa hivyo mlivunja. Nataka unipeleke. Yule mimi nataka kuingia kwa chama. Nataka unipeleke, nataka kuingia kwa chama hata mimi.
Hata tukimaliza kukula, tutaenda tupatane na wenzangu, tuende tuangalie maneno yake.
Tukule unipeleke. Tukule unipeleke kwa hiyo yenyu mpya. Si mko na ingine saa hii?
Baada tuna ndio tunaenda kuanzisha.
Leo. Basi tuende leo. Kama ni leo tuende ndio hata mimi nione kama naweza ingia chama.
Tuende usikie, alafu ndo tuone kama tutakuweka ndani.
Sawa. We, mimi naona tuende. Hiyo gari sitamaliza. Sasa maki imekuwa poa.
Na vile ulikuwa na appetite.
Na nilikuwa na unaona vile nimezitandika?
Tunaona mimi nimemaliza yangu.
Wewe umesafisha sahani. Wewe sikumaliza nikusafisha. Twenda. Oh, sawa. Hii lazima nibebe.
Hiyo ni zawadi yako eh.
Lazima nibebe hii.
Na mzigo yangu pia.
Isafishe damu.
Yeah.
Sawa, acha nikasafishe damu.
As Njoro joins the Boda Boda guys to have their sit down, I decide to join one of the members in Edward's chama who has an interesting story. This lady is practicing poultry farming.
So Tendi, this is one of our member.
Karibuni, karibuni, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni, karibuni sana.
Habari ya leo Masi.
Yes.
Nzuri sana.
Edward amenileta. Edward amekuwa rafiki yangu kwa muda sana, akinibeba kwa taxi tukikimbia town, akaniambia nyinyi kwa chama yenyu mmefanya maendeleo, na akaniambia unafuga kuku. Ndio nimekuja nijionee.
Sawa, asante sana kwa kutembelea mgeni.
Yeah.
Ndio hapa unaweza karibia.
Tukuje tuone. Hapa ndio kwenye kuku wako.
Hapa ndio karibu. Hapa ndani na mzee ndio huyo ndiye anachotea chakula.
Oh, mzee wako ndio anakusaidia kuchunga kuku.
Huyu ndio mzee. Tunasaidiana.
Mnafanya pamoja.
Tunafanya pamoja.
Na yeye mko kwa chama pamoja pia?
Tuko kwa chama pamoja, lakini mimi ndio niliingia kwanza. Nikaendaenda, akaona vile tunaenda, naye akatamani kuingia, akanifuata. Sasa tuko pamoja na yeye.
Mko pamoja. Chama imesaidiaje biashara yako ya kufuga kuku?
Hii chama inanisaidia sana.
Kutoka mwanzo nilianza chini kidogo kidogo kidogo, nilianza na 50, nikakuja 100, nikakuja 200, sasa niko 200.
Mami, venye nyinyi mlianzisha chama, ni nini haswa unaweza sema iliwasaidia nyinyi kama wanachama?
Mimi ile kitu ilinisaidia, tulisaidiwa sana kutoka kwa chama. Watu wengi wanajua chama ya mama hasa wazee ni mshene, lakini through hiyo mshene tulikuja kwanza tukajuana, alafu tukataka kujua next of kin. Ukichukua pesa uko na mzee, uko na mwingine, tukaingiza mpaka next of kin ndio ajue. Ndio hata nikikupatia pesa sitaogopa, hata ile wakati kuna hali inaweza fika nitukujia kwa nyumba. Lakini sasa vile tuliingiza next of kin, tukakuwa na hiyo confidence ati hii chama ni kama ina support familia.
So far, my day is unfolding so well. I have had successful stories of men in chamas and I have seen successful businesses. Let's join Joro and see if he's successful in meeting people and specifically men who are in chamas.
This is KTN News.